Kwa nafasi yangu mimi nimepata nafasi ya kuweza kufika katika eneo la tukio. Kiukweli kazi inayoendelea hapa ni kubwa sana na kuna vitu vya kusikitisha, lakini pia vile vile kuna vitu vya kuwapongeza watu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Pongeza serikali imeleta wataalamu wa kufanya hili jambo. Wananchi of course wameumizwa, kila mtu ameshikwa na hili jambo, lakini sio jambo la kukurupuka la kusema labda la kutumia nguvu. Inahitaji utaalamu, kwa sababu kama hatuna elimu ya uokoaji kwa hili jengo jinsi lilivyokaa, tutaumiza wengine, kwa sababu kuna wanaume wengine wako chini na wako asilimia mbalimbali. Bahati nzuri serikali imeweza kuprovide vitu kama gesi, wana uwezo wa kupumua sasa hivi, maji, glucose italetea nguvu. Hicho ni kitu ambacho nimeweza kushuhudia mimi mwenyewe na nimeingia chini, nimeona jengo linavyoshuka. Kweli sio jambo la kufanyia mzaha tena kwenye mitandao kama inavyoongeleka, na watu wanaongea taarifa tofauti tofauti. Hapa kuna uangalizi mkubwa sana, usalama mkubwa upo sana hapa, umewekwa hapa, watu wasifanye vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu hata ufikaji wangu tu mimi hapa process, wanaelewa kitu gani wanafanya. Jeshi la wananchi, jeshi la polisi, wote wapo hapa. Kweli nawapongeza sana serikali kwa kazi kubwa wanaoifanya, na hawa waokoaji hawajalala. Mimi mwenyewe nimeona mwenye ofa kahawa hapo. Kweli kazi inayofanyika ni kubwa, watu wasilale na waendelee kufanya kazi. Poleni sana wafiwa ambao wameondokewa na ndugu zenu. Sisi pia ni ndugu zetu, familia, ndugu na jamaa, na pia vile vile tunawatakia majeruhi wote waweze kupona kwa haraka, warudi katika majukumu yao. Ni jambo la kitaifa, sio jambo la mzaha. Tuache maneno mengi mitandaoni.